Kule. Hebu niambie walivyofarakana sasa.
Wafarakane kule. Wamefarakana mpaka sasa hivi hawaelewani na ndoa.
Wewe, hebu sema vizuri, sema vizuri, sema, piga kelele, haleluya.
Amen. Yes, miujiza.
Tulifanya maombi ya nini?
Ya wafarakane kule ambao walikuwa wanaharibia ndoa.
Wafarakane.
Ndio.
Ngoja sasa wafarakane.
Na Mungu amenitendea, naishi vizuri kwa amani na upendo.
Ehe.
Tokea nilipotoka Jumatano, mwanaume akaniletea hela hadi nyumbani.
Akakuletea nini?
Hela hadi nyumbani, akatuma mtu aniletee hela na mke wangu.
Na mimi umenigawia kidogo hela hizo. Asante. Ehe, ukarudi nyumbani.
Nikarudi baada ya kunitumia siku hiyo toka hapa Jumatano, kesho yake Jumaa Alhamisi nikawa nimeletewa hela.
Shilingi ngapi?
Nikaletewa shilingi 20,000 ya kurudi nyumbani kwangu.
Wewe 1 2 3 20.
Mpaka 20 ya kurudi nyumbani kwangu.
Mpigie Yesu makofi. Ndoa ikarudi.
Ndoa ikarudi, nikawa nimerudi Ijumaa, mama alikuja jioni, mama alikuwa hayupo. Sasa ibidi niage wazazi ndo nikaenda.
Ehe. Ndio maana leo haulii kama ulivyokuwa unalia.
Sijalia tena.
Wanaume wanaliliwa jamani, wanaliliwa jamani.
Asante baba, Mungu akubariki.
Asante baba.
Na akupe upendo na akulinde maisha yote.
Jamani, upako huu ni wa wageni sio wenyeji.
Amina.
Haleluya! Wageni wamebaki wakitoka na upako na miujiza, wenyeji wanasema ehe, mtajiju. Amen.
Amen.
Sasa mume wako yuko wapi?
Yuko nyumbani na nimemwaga hivi, nenda mjini. Nataka tu uje tu kanisani kwa ajili ya kutoa ushuhuda.
Amekubali siku moja atakuja kidogo anione hapa tumuombea. Au uje umbembeleze bwana uje.
Bado. Sawa.
Unampa vitu vizuri vizuri, wanaume wanapenda vitu vidogo vidogo, unampa vitu vidogo vidogo.
Sawa.
Asante.